Mipira uyangasule pila baba mbaba mkanye mwanao kaka. Halo ni Okello mmoja aka Haaland kaka. Wambele wananchi tunazidi kubang bang tu kama kawaida yetu.
Wanasema wananchi wanafanyaje?
Hey, ya. Kuna watu nasikiliza sasa hivi mpaka sasa hivi wanatuombea wananchi tu tuna njaa, lakini unavyomwombea Yanga njaa, angalia ndani analumbesa la mahindi au unga kiasi gani. Mpaka sasa hivi tumesheheni. Unajua tunavyosema tumesheheni, kwanza tutaki magoli ya chakubanga chakubanga, penalti za chakubanga chakubanga. Mpaka sasa hivi kuwasikiliza na Mungu wenyewe wamekiri kabisa tumewagonga kihalali. Tena wakiri kabisa kwamba Mgunda alichukua milioni 200 kwa watoto wa Modi. Maana kwa taarifa nilizokuwa nazo kupitia kundi langu la Wanyalu Gangster Group, Mgunda alipewa milioni 200 na watoto wa Modi. Na hili sakasaka lilianzia jana, makomando watoto wa Modi baada ya kimechi chao cha jana cha mchongo kuisha. Jana makomando watoto wa Modi walibaki hapa, hata leo wenyewe walikuja hapa kuwaunga mkono nani hawa Namungo. Maana Namungo na watoto wa Modi, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli, mtu na wifi yake. Sasa tuwamwambie mtoto wa Modi kama ameshindwa kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume, sasa inakuja mtume na Mungu. Mwambieni kama anaweza aje achukue pointi 3 kutoka kwangu. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko na shuka kubwa, naona baridi huko juu jamani. Kweli yule mtoto kweli ana haki kabisa kulalamika huko juu, kweli kuna baridi. Baba, kuna baridi huko juu linapiga. La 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 la. Kweli mimi sijawahi kuona mtoto mdogo akaongoza kikao cha familia. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi alikuwa anajiita yupo mlima Kilimanjaro. Mimi naona alikaa kwenye kichuguu tu. Na mkimwona mtoto wa Mudi ameongoza ligi kuu Tanzania bara, angalieni Yanga hajacheza mechi ngapi. Na mkimwona mtoto anaongoza ligi kuu Tanzania bara, angalieni kwanza mechi aliyoshinda. Unaweza kukuta cha kubanga cha kubanga, mechi ya jana ilikuwa cha kubanga cha kubanga ile. Wale nani wale nani na Mungu nani wale nani wale? Dodoma. Dodoma jana waliambiwa wamempigia pira winome pira wa Yanga Asulo, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini hapa. Mwisho wa siku anamnunua refa na wampa pesa kwenye mpesa. Mwisho wa siku anashinda kipenalti cha mchongo. Na kipenalti chenyewe cha mchongo angalia goli la Chama. Wanakuambia mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Dodoma Jiji alikuwa vizuri. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ile penalti ilivyokuwa mchongo, angalia mpaka Chama mwenyewe kakosa, mwenye mapiopio kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kwa hiyo kipenalti akakosa, mwisho wa siku yule nani Mpanzu ule alivyokuwa cha kubanga cha kubanga kashinda goli lake la cha kubanga cha kubanga. Lakini tukamwambia Dodoma Jiji usiwaze, watu wanaongoza kwa njia kwa status, wanaume kesho tunakwenda kurudi kileleni kama unavyoona na baridi inanipiga kweli kweli. Baridi kali. Kwa hiyo ambieni baridi ni kali, baridi ni kali ndugu zangu, baridi ni kali. Baridi ni kali ndugu zangu.
Baridi kali.
Baridi ni kali ndugu. Tunaona leo nimetembea mpaka nashuka baridi. Baridi ni kali ndugu zangu.
Wao wanachokidai wanasema kwamba wanajua mahali ambapo nyinyi mtakapofeli wao wanapajua kabisa.
Hawa watoto wa Modi kuna wanaume wawili hiyo taarifa tunayo.
Ipo sehemu sio Namungo hapo.
Alafu ogopa katika maisha yako, mwanaume mwenye ukweli, mwenye kidevu chake au anaujua ukweli au kitu kinachoendelea mbele. Kwa taarifa nilizokuwa nazo kama rais wa keke wote Tanzania, mtoto wa Mudi kawakodi mijibaba miwili ambao ni Azam mfunga madishi pamoja na TRA. Mtoto wa Mudi ndo anategemewa ni kuhamisha hao. Sasa yule Azam FC mfunga madishi kwenye mechi ya kwanza nilipokutana naye pia sare kwa Mkapa. Yule TRA anayemtegemea pia sare pale Arusha. Sasa wote mimi nikiwa mwenyeji hawachomwaki, wao wanakuja wote geto kaka. Nimekwambia katika michezo mitano ama sita iliyobakia, kila mmoja anaacha ndala. Nikiwa kama rais wa Tanzania, mtoto Mudi anashindana na sisi, anakuja na msemo wake kwamba anapunguza pointi zetu, na sisi tuna slogan, wakipunguza sisi tunajaza. Sasa akipunguza sisi tunajaza. Sasa muulize mtoto jana kapanda kwenye msimamo wa ligi lini? Kapanda jana saa 3, leo tumemporomosha saa 3, masaa 24 hayo. Yaani unaambiwaje mtoto wa Mudi anaongoza kwa njia ya status kaka. Kama
Kwa hiyo ukimwona mtoto wa Mudi yuko juu, juu Yanga hajacheza.
ukimwona mtoto wa Mudi yuko juu, Yanga hajacheza. Na ukimwona mtoto wa Mudi anaongoza ligi kuu, angalia mechi alizocheza. Jana Dodoma Jiji amewanyonga, lakini tukawaambia Dodoma Jiji wagogo kwamba madhambi yao waliowatenda watoto wa Mudi malaizimeni pamoja na refari, kesho tunakuja kuyalipia. Wewe niambie ndugu zanguni, hivi ushawahi kuona mpira unamalizwa na refari na nani na laizimeni? Mpira jana umemalizwa na laizimeni. Duniani kote sijawahi kuona mpira unamalizwa na laizimeni, lakini wewe ngoja. Jana wakati ile kona ya kwanza inapatikana, kona ya pili Dodoma Jiji anakwenda kupiga kona ya pili, Laizimeni kabutua mpira kule kwamba mpira umeisha. Mimi sijawahi kuona Laizimeni na mimi sijawahi kuona mpira unamalizwa na Laizimeni. Alafu vile vile mimi sijawahi kuona Boy Boys kazi yake kuokota mipira. Lakini jana tulikuwa tunaona Boy Boys wanahusika na watoto wa Mudi, yani kushughulika na golikipa Dodoma Jiji, lakini Dodoma ndio kaka, kwani uongo? Jana tuliwaona Ball Boys baada ya kushughulika na mpira.
Jana mimi nimekwambia hivi, kundi langu la Wanyalu Gengi Sa Group liwahi kuniangusha baada ya kupitia klipu mbalimbali. Ball Boys jana walikuwa wakoti mpira, bali walichokuwa nakifanya Ball Boys jana ni kuhangaika na golikipa Dodoma Jiji kumtoa mchezoni. Mara alikuwa na mwaga maji, mara mipira amebutua kule, mara sijui ameenda kumzonga zonga, mara sijui kwa golini sio amefanyaje. Sasa mimi sijawahi kuona Ball Boys anahangaika na mambo ya kuinyemba kama yale. Kwa Ball Boys wanga, hata jana wewe mwenyewe shahidi. Jana hapa baada ya kumaliza mechi yao kuondoka na Mungu alipokuja kufanya mazoezi hapa wale nani makomando watoto wa Mudi walianza kuwasaidia wale nani wale Dodoma Jiji kufanya mazoezi ndani mpaka likatimuka bonge la ugomvi. Hata leo limetimuka bonge la ugomvi hapa. Si unaelewana? Sasa mtoto wa Mudi kacheza jana. Leo ilikuwa na muhusu nini? Wale makomando wale walikitimua jana, wale wakitimua leo. Wewe unafikiri makomando na Mungu? Watoto wa Mudi. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi. Haya mambo yao kutaka kulazimisha ubingwa Misri ya kumuingiza ng'ombe kwenye kibajaji, waambieni watashindana lakini hawatoweza. Ubingwa tunaona bado tunatamba nao. Kama ubingwa tunao bado tunatamba nao kaka. Bingwa ni Yanga. Niwaambie mashabiki na wanachama wote, ubingwa tunao na bado tunatamba nao. Haimeisha hii. Na Mungu nimepiga paka mpaka leo mfuga. Sasa leo mfuga nani? Mtoto la Mudi hilo. Sasa mtoto wa Mudi kama anajiweza, mwambie tukutane kwenye finali ya FA. Mwambie anaenda kampapatoa shoga yake nani yule? Nani? Kosi. Alafu mimi naenda kumpapatoa shoga yake nani, mfunga madirisha Azam pale Mwanza. Baada hapo no street not surrender, tusikimbiane kwenye finali. Hapo ndo nimekwambia hivi, ukisikia usimuunye uchicheme, ndo mechi hiyo. Mtoto Mudi sana anasema anajiweza, anawakodi wale Azam na wale wa TRA. TRA wote wakija hapa wanaacha ndala, wanaacha shati. Alafu mechi itachezwa jijini Mwanza.
Djigui Diarra leo anaondoka bila clean sheet.
Nimwambie Djigui Diarra kwamba matokeo yana mambo mengi sana. Ila sasa hivi tunachokiangalia kama mashabiki na wanachama wa Yanga, hata Djigui Diarra mwenyewe anajua, pamoja na wachezaji pamoja na benchi lazima la ufundi, kwamba tunachokiangalia kwanza ni ubingwa. Kwa katika misimu ambayo 2025-26 hakuna kitu ambacho watoto wa Mudi wataki kusikia Yanga akitangaza ubingwa mara tano mfululizo. Na ndio maana ukiangalia mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Wazungu wanapenda kuita the hard way. Lakini Djigui Diarra nimwambie, huko mbele mbele huko atapata clean sheet, bado michezo mitano, mimi najua atapata clean sheet mbele ya safari. Ila tunachokiangalia kwanza ni ubingwa, kwa sababu watoto wa Mudi jana, hata watoto wa Mudi baadhi ya viongozi wako pale Manani Karume hawataki tutangaze ubingwa mara tano mfululizo, lakini wanasema ukiwa na kikosi bora hata ukakutana na manyamnyamu ubingwa uko pale pale. Yani ubingwa tunao na tunatamba nao. Nani kama Yanga? Ebo.